Kwa majina naitwa Cyprian Mbuthia, mimi pia ni area manager wa kutoka Pima kupanda hivi. Kusema ukweli tumeathirika. Tumeathirika. Watu wameathirika, watu wamebebewa vitu, watu wamebomolewa manyumba. Ukiangalia saa hii mahali tuko hapa, nyumba imebomolewa tatu. Ukienda pande hii kanisa imebomolewa. Ukienda pande hiyo ingine, hiyo watoto sijui hata wataenda, hiyo shule yote imekatwa na maji. Tunaomba serikali ya kaunti ya Isiolo ione venye itatusaidia kwa sababu watu wameathirika sana. Tunashukuru sana, ninaona kama ninaona CS hapa wa gavana. Tunakuomba bwana CS, viongozi tuko na wengi. Tunashukuru kwa kutembelea kwa sababu tuko na viongozi wengi, tuko na senator, tuko na MP, tuko na women rep, lakini hakuna mtu tumeona. Tuko na mtu wa karibu kabisa ambaye ni councillor. Unajua mtu wa kwanza karibu councillor angekuwa hapa. Pia hatujamuona na ni jirani hapa. Sasa tunashangaa hii viongozi tuliwachagua akaenda wapi? Kwa maana wangekuwa wametutembelea saa hii, si watutembelea wakati wanahitaji kura tu. Wanafaa kutembelea wananchi wakati wako na shida. Saa hii kina mama wamebomolewa manyumba, hawajakula, vitu imeenda na maji, masufuria imeenda, vitu ya kulalia imeenda. Kwa hivyo tunaomba bwana CS, kwa sababu uko hapa, tafadhali nyinyi ni watu wa kusikia, gavana ni mtu wa kusikia. Peleka hii information, kuna watu hawana mahali ya kulala, wapate mahali ya kulala, wapate hata kama ni mattress, hata kama ni sufuria ya kupikia, tafadhali.
Kwanza mimi naitwa Dade Boru, ni County Secretary na and Head of Public Service. Jana mvua ilinyesha na mimi naona watu wengi wameathirika. Sasa gavana amesema poleni sana kwa wale wameathirika wote kwa jumla, kaunti mzima. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, mvua ni Mwenyezi Mungu ameleta. Lakini pia sisi kama binadamu, gavana alisema tutafanya mikakati ya kushughulikia hii mambo ya drainage hapa Isiolo County, kwa sababu hii drainage ukiangalia wale wanaishi karibu na hii laga yote wamekuwa affected. So ni wakati ngumu, lazima tukae na wananchi, tuambie wananchi yetu mahali maji inapita. Kama umejenga kidogo, lazima tupeane nafasi. So lazima tujitayarishe sisi pia kama wakaaji wa Isiolo, ili hii maji ikikuja ikuwe na njia ya kuelekea. Lakini haswa sasa mwaka hii gavana amesema atashughulikia mambo ya drainage, atahakikisha ya kwamba maji haitaingia town na iharibu town. Mimi naona kuna makanisa zimebebwa, mbuzi zimebebwa, manyumba zimebebwa. Sasa gavana amesanction mkutano ya cabinet, tutashirikiana na wafadhili wengine kama National Government, County Commissioner, Red Cross, Development Partner, County. Tutakaa chini tuone vile tutasaidia wale wameathirika. So naambia watu wetu wakuwe na imani ya kwamba hii serikali itawashughulikia vilivyo kuanzia hii wiki inakuja. Kuanzia kesho tutakuwa na cabinet meeting. Mimi najua tutakaa na watu wa Red Cross na serikali kuu tuhakikishe ya kwamba wale wameathirika wamesaidika. Kama ni mambo ya chakula, kama ni mambo ya net, kama ni wale wa saloon, wale walikuwa affected, manyumba zile zimebomoka, governor ataangalia, tutaangalia vile tutawasaidia. Sasa mimi naambia watu wakae na amani, tuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu hii baraka ni Mwenyezi Mungu ameleta. Tuombe Mwenyezi Mungu hii mvua kidogo Mwenyezi Mungu atupoeshe. Wale wako kwa wanaishi still kwa hizo waterways, tafadhalini msonge mbali sana. Sasa hivi vile sisi tunasimama, mimi naona kuna mvua mingi inakuja. So watu wa Isiolo na waomba wale wako kwa njia ya maji wahame, wasonge kidogo mbali ili
Waelekee wapi?
wasiendelee kuathirika.
Waelekee wapi?
Alafu pia wale wanavuka barabara lazima tukue makini. Magari zinabebwa, watu wanabebwa, so tukue makini. Mvua ikinyesha tusonge mpaka hiyo mvua, kaa kando mpaka hiyo mvua irudi chini. Hiyo ni tahadhari mimi naambia watu wetu ya Isiolo hapa.